Ungehesabu uovu, nani angesimama? Akasikia sauti inamwambia kimya. Unajifariji kwa huo mstari wakati umetenda dhambi, tubu garagara. Sasa watu wengi tuna vimistari vyetu. Mungu kama angehesabu uovu, umetoka huku ulikotoka, umefika hapo, umekaribishwa mwimbaji Petro, ni muda huu wa kusimama na kutolea wewe mfano, sijui na kutolea tu mfano mtumishi, usijisikie vibaya. Unasimama hapa, Petro anatangaza pale kama unaanza Mungu kabisa unajua, lakini Mungu najua wewe uhesabu uovu. Hahesabu uovu wakati umetenda dhambi.
Amen.
Umetenda dhambi afu unajipa kama mstari kama Mungu angehesabu. Anahesabu. Huo ni ukweli, tusidanganyane.
Amen.
Umenielewa? Mimi kwa sababu ni wiki la kwanza, ni Jumapili ya kwanza, na waombeni kwenye hii madhabahu msikanyage na dhambi zenu. Malizana na Mungu wako, njoo hapa. Nawaambieni ukweli. Mna wanajisi na wengine wamejikaza kama sabuni, wanateseka, wanapambana na dhambi. Unafikiri dhambi kuishinda wewe mwenyewe unakutakiwa upambane nayo. Unajua mimi kuna mtu mmoja, kina kijana mmoja, kwa nini wewe unafanya dhambi ya uzinzi? Unajua ujana. Mwingine akaniambia eti unajua mimi babu yangu alikuwa mzinzi sana. Ndio maana wewe jehanamu babu yako alikwisha kwenda na hahusiki kabisa. Hivi Mungu akishuka kukupiga atampiga babu yako, atakupiga wewe? Unajua siku hizi kuna vimistari vya kujifariji.
Takupiga wewe.
Mimi muongo sana kwa sababu bibi yangu, mama yangu alikuwaga muongo. Sasa umegundua mama yako alikuwaga muongo, kwa nini usipambane uachane na tabia za mama yako? Si umegundua? Alafu eti sisi ni vijana hatuwezi kushinda. Yesu alikuwa kijana lakini hakutenda dhambi. Unaweza ukasema kwamba yeye alikuwa ni Mungu.
Amen.
Jamani mnisamee, nimeingia kwenye kuhubiri. Mnisamee tu, lakini nasikia kusema. Unasikia? Yesu alikuwa mwanadamu kweli, Biblia inasema. Maana kama kusikia kiu ya wanawake na yeye alikuwa anasikia, lakini hakutenda dhambi.
Amen.
Mnajifariji, mimi ni kijana tu, mwili unanishinda. Wewe wapo wenye mwili kama wewe na wanashinda. Sema tu mimi nimeshindwa. Unanisikia mwanangu Paulo? Yani msisingizie ujana. Na mimi nilikuwaga binti. Mabinti kazi, yani jamani, mwili unakushinda kabisa. Yani ukimwona tu kijana kachomekea kapendeza kama mwinjilisti hapo, yani nashindwa kabisa. Wewe hujashindwa, umeshindwa peke yako. Na usiseme ujana, sisi vijana, sema wewe kijana ndio umeshindwa. Usisingizie na wenzako. Wapo vijana walioshinda kabisa, wapo. Alafu niwaambie, dhambi haina uzee. Niwaambie tu ukweli. Na hasa dhambi ya uzinzi, jamani, nawaambieni ukweli, haina uzee. Hata huyu mzee anaweza akawa anatamani na yeye kama unavyotamani wewe, lakini anapambana. Ukitaka kujua hii dhambi haina uzee, fuatilia. Asante. Wewe fuatilia. Mbona Ibrahimu na miaka 100 na ngapi alioa mwanamke na akazaa na watoto? Unafikiri hakuwa mwanaume yule? Nawauliza, hakuwa mwanaume?
Alikuwa mwanaume.
Tena ana miaka mia ngapi? 100 na ngapi huko? Mpaka akaoa binti Ketula, binti mdogo, na akamzalisha watoto. Kama nataka kuniambia hiyo dhambi ina ukomo. Hiyo dhambi haina ukomo, usijidanganye. Na moja ya dhambi ambazo zinatesa kanisa kwa sasa hivi ziko hizi. Ziko moja, dhambi ya uzinzi. Makanisani inatesa kuliko unavyofikiri. Wanasingizia mimi siwezi kabisa huu mwili. Wewe, Biblia inasema hivi, ukiona jicho linakusumbua ling'oe ili uende na chongo wapi? Si ni mwili? Sasa leo nataka tufanye agano na Mungu wetu kwamba Mungu, nataka kubarikiwa, lakini kiukweli nataka leo kila mtu yani uongee na Mungu wako kwamba Mungu, mimi kiukweli haka dhambi mwaka jana kalinisumbua, nilipita pita na watu kadhaa, au sikupita, lakini Mungu nimeteseka. Nilikuwa nikimwona mtu mdada wa namna fulani hivi nachanganyikiwa, nisaidie. Ayubu akasema nimefanya agano na macho yangu, nitamtazamaje mwanamke kwa kumtamani? Alifanya agano na kwa hiyo unaweza, ndio maana Paulo anasema itoweni mili Kuwa dhabihu, na hiyo ndio yenye ibada yenye maana. Unaposikia kutoa mwili ni kuhakikisha viungo vyako, kila kiungo, unajua kila kiungo kanashiriki dhambi. Kamdomo kana uwezo wa kushiriki dhambi, kakaleta dhambi fulani. Hivi vimacho vikashiriki dhambi fulani. Vimiguu na vyenyewe, Biblia inasema miguu yake miepesi kukimbilia dhambi, mikono yake miepesi kumwaga damu. Umenielewa? Azinie na mwanamke hana akili kabisa, Biblia inasema. Sasa jamani, hebu nikwambie tu ukweli. Yaani mara nyingi sana tumekuwa na, sasa natamani kwamba huu mwaka tusijifariji, tusijidanganye eti mimi mwili unakushinda. Haujakushinda mwili, umetaka wewe. Na jambo la kwanza ukitaka mabadiliko hapa, badilisha tu kamtazamo kako. Biblia inasema pasipo maono mtu huacha kujizuia. Hivi una ndoto hivi kweli jamani, utachagua. Ndio maana Yusufu hakuchagua mwanamke, akachagua heshima. Watu wengi hawachagui kile wanachokitaka, huwa wanachagua kile wanachokiona. Na ndio maana hili ni tatizo kubwa. Mtu mwenye ndoto hawezi kukaa eti mwanamke anayepita leo tu aniharibie heshima yangu ya mamilioni ya watu, ambaye nitakuja kupata mwanamke ninayemtaka. Ukawa hangaike leo na mwanamke fulani tu eti kwa sababu umemwelewa. Hebu nikwambie. Yaani uhangaike na 10,000 wakati unajua kesho nitapata milioni 10. Utakuwa na mawazo sahihi wewe? Haleluya.
Amen.
Natamani jambo la kwanza, natamani kwamba tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tuache propaganda. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yaani kila mtu atamani kwamba huu mwaka Mungu nataka kukuona. Mungu haonekani kwa macho ya damu na nyama, anaonekana kwanza kwangu ndani. Akishaonekana huku ni rahisi kumuona wengine kupitia mimi. Muimbaji po, unataka Mungu amuone. Yaani wanataka kile kipawa alichokiweka ndani yako, yaani ile dhahabu iliyowekwa ndani yako ionekane na watu. Sharti unatakiwa uichimbe. Sasa kwenye kuichimba ndio utakutana na kila kitu unakiweka pembeni. Kapita mdada unayemuelewa, weka pembeni. Sema sijamuelewa. Yaani unaisemesha nafsi yako. Yaani ukiona tu macho yako mdada fulani anamuelewa, unasema hapana. Sio wakati wake, hapana. Unakataa. Ndio kuichimba dhahabu iliyofichika. Ili kile kilichoko ndani kionekane. Mimi najua wakaka mnateswa na hivyo vizambi. Na ndio maana shetani amegundua siri. Sasa hivi makanisani watu wanapiga mini zao ziko hapa. Hafu hawajui kwamba mwanamke ni ua. Ua linavutia nzi, nzi wa chooni anaikuja, kwani kwenye ua nzi wa chooni uweze kumkuta? Sijui nani kipepeo ataingia. Ndio maana makanisani sasa hivi tunawavutia watu kiu ya dhambi, kwa sababu mwanamke ni mrembo. Yaani kikawaida aliumbwa kuwa wa kuvutia. Mwili wa mwanamke popote anavutia. Ngozi yangu hata kama nitakuwa kabaya kiasi gani siwezi kufananishwa na mwanaume kamwe. Sababu mimi nimeumbwa kwa namna ya kuvutia. Na sasa kwa sababu ni namna ya kuvutia, ndio maana tunajitahidi kujificha ili tusiwatese hawa watu. Si umenielewa? Sio kwamba haya magauni marefu tunamvalia Mungu, tunamvalia mtu. Huo ni ukweli, nawaambieni.
Amen. Amen.
Nakwambia ukweli, usije ukajidanganya tu kwamba ninakivaa magauni marefu namvalia Mungu. Wewe Mungu unaweza ukazungumza naye hata kama uko chooni uko uchi. Lakini unamvalia mtu. Asivutiwe. Usimtese baba wa watu. Wameumbwa hivyo, na wanaume wote tamaa yao iko hapa kwenye macho wote. Sasa sijui ni kwa nini nasema Bwana Yesu asifiwe. Sasa najaribu kugusia vitu ambavyo vinaleta tumwabudu Mungu katika roho na kweli, na hii ni njia mojawapo ya kutufanya sisi sote tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hivi unajua ni kwa nini wale wenzetu wakati kwenye mahekalu yao wana sehemu za wanawake peke yao, sijui unanielewa, na wanaume peke yao? Lengo Haya macho, ukifumbua macho unamuomba Mungu, unakutana tu na dume lenzako hapo na kibaragashia chake liko limevaa makanzu, hata kama limevaa kaputula alikuvutii.
Amen.
Lakini sisi huku kanisani tuko pamoja, na ndio maana tujitahidi kufuata kanuni za kimaumbile.
Amen.
Hata mkikataza kuja na mimi, mnajua anatuonea wivu. Unamuonyeshea nani miguu yako? Ndio una miguu mizuri, lakini inamfaa wa kwako, sio kila mwanaume inamfaa. Ndio maana tunajitahidi tu kuficha.
Amen.
Unaweza ukawa unaona kwamba mimi sina muonekano, lakini yupo mtu mmoja atavutiwa tu. Haleluya.
Amen.
Tunajaribu kuzungumza kanuni za kukutana na Mungu. Tunazungumza kanuni za kukutana na Mungu. Tunatamani mwaka huu kila mmoja amwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona niishie hapo kwa mwaka huu. Natamani kila mmoja amwabudu Mungu katika roho.
Na kweli.
Nimesema hivi, watumishi wenzangu, watumishi wenzetu mnaotumika kwenye madhabahu, mwogopeni Mungu. Acha kwenda kunajisi madhabahu.
Amen. Amen.
Popote utakapokuwa, ukiona tu kuna eneo ambapo kumeitwa madhabahuni, ogopa kwenda, unakaa chemichemi ka dhambi. Jitahidi tu kumalizana na Mungu wako kule nyuma kule, tubu kabisa. Yaani usiruhusu moyo wako uwe mgumu ifike mahali umetenda dhambi hugundui. Kawaida tu. Umetoka kwenye mabangi yako huko, umetoka kwenye mapombe yako huko, umetoka kwenye uongo wako huko. Yaani kawaida kabisa, unajua kuzini ni dhambi, umetoka kuzini. Halafu huna hata aibu, unasimama hapo unaimba. Sijui nini, unamwimbia. Kwa hiyo unatuambia sisi kila ambacho wewe hauna. Kwa nini utuambie kitu ambacho wewe huna? Si uache watuambie wanaoweza. Nimeufuata msalaba kuelekea Golgotha. Unajua msalaba wewe? Msalaba ni kujikana. Unaimba unasema nimeokoka. Ukitaka kwenda mbinguni sharti uokoke ndio uende mbinguni. Wakati wewe unajua ukweli sio mwenda mbinguni. Kwa nini uwe ubao? Kwa nini uwe ubao? Usikubali kuwa ubao. Wewe, ninatoa usia kwa watumishi wenzangu kwa mwaka huu, kuanzia wapiga vyombo, kuanzia huku kwa wapiga vyombo, msimzoee Mungu. Na ndio maana hivi vyombo vikiguswa tu na mtu mwenye upako, upako unashuka hata bila neno lolote. Mtu ambaye ana connection na Mungu akisimama hapa, hata asiposema simameni, simameni, ndio maana mnatusumbua, simameni, simameni. Sasa nasimama nini? Hakuna connection. Nasimama. Wakati mwingine tunajitahidi tu tusimame tutie moyo. Unajua kweli, nawaambieni ukweli, hivi nyewe hamjawahi kufanya research? Mtu akikaa na Mungu, yani yule yule Hansi, yule yule niliyemzoea, yule yule akisimama hapa, hata asiposema Mungu, siku ana connection na Mungu, hatusimami. Lakini siku hana, watu wote jamani simameni. Jamani mtanisamehe, najaribu tu kusema. Najua tunatakiwa kwenda mbinguni. Naomba tusimame sasa tuombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanasema huyu nabii naye kazi kusema tu. Mimi ni nabii wa kuwapeleka watu mbinguni jamani. Yaani pokea gari, na gari hulipokei no. Huwezi kulipokea gari. Kwa sababu kile ninachokisema ni Mungu anasema ndani yangu, alafu lazima akutane na Roho wa Mungu anayemvuta Kristo ndani yako. Fuatishe maneno, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unisamehe sawa sawa na wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu yote, damu yako ya thamani iniondolee hukumu, iniondolee hukumu leo Kwa sababu ni Jumapili ya kwanza ya mwaka 2025.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unisamehe sawa na wingi wa rehema zako, ufute makosa yangu yote, damu yako ya thamani iniondolee hukumu, iniondolee hukumu leo Kwa sababu ni Jumapili ya kwanza ya mwaka 2025.
Ee Bwana Yesu, ninaomba uniondolee kila hukumu ambazo nilihukumiwa mwaka uliopita na ikawa sababu ya kuzuia mapenzi ya Mungu katika maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba uniondolee kila hukumu ambazo mwaka uliopita na ikawa sababu ya kuzuia mapenzi ya Mungu katika maisha yangu.
Ee Bwana, naomba unirehemu.
Ee Bwana, naomba unirehemu.
Maovu niliyoyashindwa mwaka jana, leo nahitaji nguvu ya kuniwezesha niweze kushinda uovu kwa jina la Yesu.
Maovu niliyoyashindwa mwaka jana, leo nahitaji nguvu ya kuniwezesha niweze kushinda kwa jina la Yesu.
Rehema zako na huruma zako zinifuate.
Rehema zako na huruma zako,
Naita damu yako inene mema, inene mema, inipe kibali kukiendea kiti cha rehema kwa jina la Yesu.
naita damu yako inene mema, inene mema, inipe kukiendea kiti cha rehema kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, ninaamini ya kwamba kila ninapokuita unaitika, kwa sababu umesema mtakatifu aliyeko duniani huyo unapendezwa naye, na neno lako linasema macho yako yako duniani yakikimbia huku na huku kumwona mtu mwenye haki.
Ee Bwana, ninaamini ya kwamba kila ninapokuita unaitika, kwa sababu umesema mtakatifu aliyeko duniani wewe unapendezwa naye. Neno lako linasema macho yako yako duniani yakikimbia huku kumwona mtu mwenye haki.
Leo ninaomba Bwana, natamani kuwa miongoni mwa wenye haki, kuwa miongoni mwa watoto wako kwa jina la Yesu.
Leo ninaomba Bwana, miongoni mwa wenye haki, kuwa miongoni watoto wako kwa jina la Yesu.
Ninadai neema yako, nguvu ya kuniwezesha kushinda uovu.
Ninadai neema yako, nguvu ya kuniwezesha kushinda uovu.
Nataka kukuabudu katika roho na kweli, kwa maana Mungu wewe hauabudiwi tena katika mahekalu, katika madhabahu, bali unaabudiwa ndani ya moyo wangu.
Nataka kuabudu katika roho na kweli, kwa maana Mungu wewe hauabudiwi tena katika hekalu, katika madhabahu, bali unaabudiwa ndani ya moyo wangu.
Ndio maana ulisema mtu akinipenda atazishika amri, na akizishika amri, mimi na Baba tutakuja kufanya makao ndani ya huyo mtu.
Ndio maana ulisema amri, na akishika amri na Baba tutakuja kufanya makao ndani ya huyo mtu.
Ninaamini, nisaidie kuzishika kanuni, e Bwana, kwa ajili ya kukuweka ndani yangu katika jina la Yesu.
Ninaamini, nisaidie kuzishika Bwana, kwa ajili ya kukuweka ndani yangu katika jina la Yesu.
Siku ya leo Bwana Yesu, ninaamini uliponiacha hai umetengeneza nafasi tena.
Siku ya leo Bwana Yesu, ninaamini uliponiacha umetengeneza nafasi tena.
Asante, kwa sababu ninaamini mimi sio yule niliyeishi miaka mingine iliyopita.
Asante, kwa sababu naamini mimi sio yule niliyeishi miaka mingine iliyopita.
Mwaka huu mimi ni mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu.
Mwaka huu mimi ni mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako, kwa neema ambayo umenipa leo.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako, kwa neema ambayo umenipa leo.
Ninadai nguvu ya kushinda dunia, nguvu ya kushinda uovu kwa jina la Yesu.
Ninadai nguvu ya kushinda dunia, nguvu ya kushinda uovu kwa jina la Yesu.
Neema yako ninatamani kuiona kwa vitendo, sio kwa maneno tu.
Neema yako ninatamani kuliona kwa vitendo, sio kwa maneno tu.
Nipe kiu ya kukutafuta wewe, nipe kiu ya kukutafuta wewe, nipe hekima na maarifa, nipe macho ya kugundua uovu kutoka mbali, nipe hekima ya kugundua mitego ya adui kutoka mbali, kwa jina la Yesu.
Ya kukutafuta wewe, nipe kiu ya kukutafuta wewe, nipe hekima maarifa, nipe macho ya kugundua uovu kutoka mbali, nipe hekima ya kugundua mitego ya adui kutoka mbali, kwa jina la Yesu.
Mimi ni kanisa kwa sababu nimesamehewa.
Mimi ni kanisa kwa sababu nimesamehewa.
Mimi ni kanisa, na kama ni kanisa, leo siku ya mwaka huu, Jumapili ya kwanza, kwa jina la Yesu ninatangaza kupokea nguvu, kupokea nguvu ya kushinda uovu.
Mimi ni kanisa, na kama ni kanisa, leo siku ya Bwana huu, kwanza, kwa jina la Yesu, ninatangaza kupokea nguvu ya kushinda uovu, na
Napokea nguvu ya kukaa na wewe katika jina la Yesu.
kukaa na wewe katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, leo ninauteka mwaka wangu kwa ajili ya utakatifu kwanza, kwa sababu najua yapo mengi umeniandalia, lakini nisipokaa kama mtoto wako siwezi kuyapata.
Ee Bwana Yesu, leo ninauteka mwaka wangu kwa ajili ya utakatifu kwanza, kwa sababu najua yako mengi umeniandalia, lakini nisipokaa mtoto wako siwezi kuyapata.
Kwa jina la Yesu ninakataa, ninakataa roho ya kutokulisi matukufu ya Mungu.
Kwa jina la Yesu kataa, ninakataa roho ya kutanguliza matukufu ya Mungu.
Nakataa roho ya kutokukaa kwenye mpango wako kwa jina la Yesu.
Nakataa roho ya kutokukaa kwenye mpango wako kwa jina la Yesu.
Leo ninatangaza kuuteka huu mwaka na kuuapisha kwa jina la Yesu kila ufalme na kila mamlaka ambayo imeandaliwa kunizuia nisikuabudu Mungu, ninaivunja hiyo mipango ndani ya huu mwaka kwa jina la Yesu, kwa sababu nataka kukuabudu katika roho na kweli kwa jina la Yesu.
Leo ninatangaza kuuteka huu mwaka na kuuapisha kwa jina la Yesu. Kila ufalme na kila mamlaka ambayo imeandaliwa kunizuia nisikuabudu Mungu, ninaivunja hiyo mipango ndani ya huu mwaka kwa jina la Yesu, kwa sababu nataka kuabudu katika roho na kweli kwa jina la Yesu.
Popote nitakapokuwa nitakuabudu, nitakuamini, Nitabubujika na Roho Mtakatifu utatembea na mimi katika jina la Yesu.
Popote nitakapokuwa nitakuabudu, Na Roho Mtakatifu utatembea na mimi katika jina la Yesu.
Sikiliza, mwaka 2025, unyamaze kimya, mabaya yote hayana nafasi kwangu kwa jina la Yesu.
Sikiliza, mwaka 2025, unyamaze kimya, mabaya yote hayana nafasi kwangu kwa jina la Yesu.
Natembea katika ramani ya Bwana Mungu wangu kwa jina la Yesu.
Natembea katika ramani ya Bwana Mungu wangu kwa jina la Yesu.
Leo ninasimama kwa sababu mimi ni kanisa, nina uwezo wa kushinda yote kwa jina la Yesu.
Leo ninasimama kwa sababu nina uwezo wa kushinda yote kwa jina la Yesu.
Leo ninakataa maovu ya aina yoyote, uharibifu wa aina yoyote, magonjwa, ajali na kila namna, roho ya umaskini, roho ya mapoza haina nafasi, kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu.
Leo nina maovu ya aina yoyote, uharibifu wa aina yoyote, gonjwa, ajali, na roho ya umasikini, roho ya mapooza hayana nafasi, kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu.
Biblia inasema wote waliompokea walipokea uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu.
Biblia inasema wote waliompokea walipokea uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Hivyo leo mamlaka ya kiungu ndani yangu yanaishi na mimi kwa jina la Yesu.
Hivyo leo mamlaka ya kiungu ndani yangu yanaishi na mimi kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninatangaza kila ramani ya kuzimu haina mamlaka, kila mapepo yanayotoka kuzimu, kila mitindo inayotoka kuzimu hainihusu kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninatangaza ya kuzimu haina mamlaka, kila mapepo yanayotoka kuzimu, kila mitindo inayotoka kuzimu hainihusu kwa jina la Yesu.
Leo natangaza ufalme wa Mungu utaishi ndani yangu kwa jina la Yesu.
Leo tangaza ufalme wa Mungu utaishi ndani yangu kwa jina la Yesu.
Sikiliza, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12 mimi nitaishi na Bwana na nitayaona matukufu ya Mungu kwa jina la Yesu.
Sikiliza, kuanzia mwezi wa kwanza 12, mimi nitaishi na Bwana ya Mungu kwa jina la Yesu.
Sikiliza nikwambie, kwa sababu umepewa uwezo wa kuwa mtoto wa Mungu. Sasa unajua kuna kanuni. Nifuatishe maneno. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Neno lako linasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu akatawale vyote vinavyotokana na mikono ya Mungu.
Neno lako linasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu, akatawale vyote vinavyotokana na mkono wa Mungu.
Leo sikiliza, vyanzo vya mambo mema ninaviteka kwa jina la Yesu.
Sikiliza, vyanzo mambo mema ninaviteka kwa jina la Yesu.
Natangaza kuvitawala leo.
Natangaza kuvitawala leo.
Yote yaliyoamriwa katika anga ninayateka kwa jina la Yesu.
Yote yaliyoamriwa katika anga nayateka kwa jina la Yesu.
Neno la Bwana linasema, e mbingu toa haki na nchi toa wokovu.
Neno la Bwana linasema, e mbingu toa haki na nchi toa wokovu.
Leo kwa jina la Yesu.
Leo kwa jina anga sikiliza, anga Tanzania sikiliza, vyote vilivyoamriwa kwa ajili ya watoto wa Mungu ya kwangu na miliki.
Anga sikiliza, anga ya Tanzania sikiliza, vyote vilivyoamriwa kwa ajili ya watoto wa Mungu ni vya kwangu na miliki. Anga hautazuiliwa na chochote kwa jina la Yesu.
Hautazuiliwa na chochote kwa jina la Yesu.
Hebu fungua anga lako la uchumi, fungua anga lako la heshima, fungua anga lako la uzao, fungua anga lako la ndoa, fungua anga lako kila eneo.
Fungua, fungua, fungua anga lako la ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Fungua, ninalifungua. Biblia inasema ya kwamba litakalofunguliwa duniani na mbinguni limefunguliwa. Kwa jina la Yesu nalifungua anga langu. Hebu sema kwa jina la Yesu nalifungua anga langu. Hebu fungua anga lako kwa jina la Yesu Kristo. Anga la kibali nalifungua kwa jina la Yesu. Anga la ndoa nalifungua kwa jina la Yesu. Anga la huduma nalifungua kwa jina la Yesu. Hebu sema napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu kwenye anga langu. Kila aliyesimama kwenye anga langu ninamshusha kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba kama Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Hebu sema nawashusha wote waliokaa kwenye anga langu. Anga la biashara ninawashusha kwa jina la Yesu. Anga la ndoa ninawashusha kwa jina la Yesu. Anga la huduma ninawashusha kwa jina la Yesu. Anga la kibali ninawashusha kwa jina la Yesu. Hebu washushe, sema nawashusha, nawashusha, nawashusha. Nashusha mizimu ya ukoo iliyokaa kwenye anga langu. Hebu sema naishusha kwa jina la Yesu. Nawashusha wote, mapepo ya ukoo, mashetani ya ukoo, roho za familia ninazishusha. Kila aliyekaa kwenye anga langu, kila uchawi, hebu sema naushusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninawashusha wote, nawashusha wote. Hebu sema nawashusha wote. Hebu sema shuka, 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 shuka. Kila aliyekaa kwenye anga langu, Shusha kabisa, shusha kila viti vya enzi kwenye anga lako. Hebu shusha, hebu sema namshusha malkia wa anga, namshusha mkuu wa anga, nashusha falme za anga, nazishusha zote. Hebu sema nazishusha. Biblia inasema hapo ndipo mtakapojua ya kwamba Mungu anapiga.
Rabashaka. Unajua watu wengi hamjui utambulisho wako uko kwenye anga. Utambulisho wako uko kwenye anga, na watu wa upande wa pili wanalijua hili. Ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu atakemea jua halitakupiga wakati wa mchana, wala mwezi hautakupiga. Mwezi na nyota hazitakupiga wakati wa nini? Wakati wa usiku. Maana yake majira ya baraka zako zimekamatwa katika majira, na mwezi na nyota na jua vyote vilifanyika kwa ajili ya kutambulisha majira. Majira yako ya baraka yako katika anga. Hebu tushughulike na anga sana. Hatutaki mwaka huu kukaa katika hali ya mapoza. Hata kama tutachelewa, nasikia kuendelea kuomba. Sema kwa jina la Yesu, leo ninateka jua langu kwa jina la Yesu wakati wa mchana.
Kwa jina leo jua langu kwa jina la Yesu, wakati wa mchana leo ninaapisha kila ufalme tumia jua ili kuninyamazisha, ili kunifunga.
Leo ninaapisha kila ufalme unaotumia jua ili kuninyamazisha, ili kunizuia. Kwa jina la Yesu nafungua anga langu la haki.
Kwa jina la Yesu nafungua anga langu leo, ninakamata jua wakati wa mchana, nakamata usiku, mwezi na nyota vyote navikamata kwa jina la Yesu.
Leo ninakamata jua wakati wa mchana, nakamata usiku, mwezi na nyota vyote navikamata kwa jina la Yesu. Nyota yangu inayoonekana kwenye anga wakati wa usiku na wameikamata, leo ninaikomboa kwa jina la Yesu.
Nyota yangu inayoonekana kwenye anga wakati wa usiku naikamata leo, naikomboa kwa jina la Yesu, na kwenda katika ulimwengu wa roho.
Na kwenda katika ulimwengu wa roho. Hebu nenda katika ulimwengu wa roho, komboa nyota ya heshima yako.
Komboa, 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 komboa nyota ya heshima yako, komboa nyota ya ndoa yako, komboa nyota. Hebu sema nakomboa nyota ya heshima yangu katika ulimwengu wa roho. Hebu sema napeleka damu ya Yesu ikakomboe nyota yangu ya heshima, ikakomboe nyota yangu ya uzazi, ikakomboe nyota yangu ya huduma, ikakomboe nyota yangu ya biashara. Hebu sema napeleka damu ya ukombozi, napeleka damu ya ukombozi, damu ya Yesu Kristo ikapite kwenye anga, ikakomboe, ikakomboe. Napeleka damu ya Yesu iende mpaka kule kuzimu, ikakomboe nyota yangu ilipokamatwa, iende mpaka kule baharini, ikakomboe nyota yangu kwenye anga. Napeleka damu ya Yesu.
Nisikilize. Siku moja mimi nilikuwa naombea watoto wangu fulani, huwa ninashuhudia kila siku. Nikaona katika ulimwengu wa roho nyota zote ziko angani wakati wa usiku. Alafu nikamwona mjinga mmoja kila usiku yeye halali, anapanda katika roho, anakamata nyota za watu, na nyota yako inaonekana kule juu, ni utambulisho wako, na ndio hiyo nyota imebeba jina lako. Mungu akamwambia hivi Ibrahimu, nitalikuza jina lako. Tatizo sio kuwa muimbaji, jina lako lina uwezo, liko juu ya wengine. Hiyo ni nyota. Tatizo sio kuwa mhubiri, tatizo sio kuwa nabii. Ni lazima nyota yako iwe na uwezo kuliko nyota za wengine, ili mtu anapotazama anaiona nyota yako, na nyota yako ndio imebeba jina lako. Na ndio maana Mungu alimwambia Ibrahimu, nitalikuza jina lako. Tatizo sio kuwa na kitu, tatizo ipo nguvu ya kukutambulisha.
Na jina
Hebu tuanze kutangaza. Sema kwa jina la Yesu, leo jina langu lazima liwe juu ya majina mengine.
kwa jina la leo, jina langu ya majina yote, kwa jina la Yesu tangaza ulimwengu wa roho ya kwamba jina langu liko juu ya majina yote, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu na utangazia ulimwengu wa roho ya kwamba jina langu liko juu ya majina mengine. Kwa jina la Yesu. Neno la Bwana linasema ya kwamba watumishi wake utawafanya kuwa miale ya moto.
Neno la Bwana ya kwamba watumishi wake utawafanya kuwa miale ya moto.
Leo nyota yangu iliyobeba jina langu, iliyobeba nguvu ya kufanikiwa, naifanyia kuwa miale ya moto kwa jina la Yesu.
Leo nyota yangu iliyobeba ya kufanikiwa na
Leo hakuna ndani ya huu mwaka atakayegusa jina langu na akawa salama. Itangaze nyota yako.
omba, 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 omba.
Tangaza jina lako na nyota yako.
Tangaza, tangaza jina lako, tangaza jina lako, jina lako liwe juu. Ninatangaza jina langu liwe juu. Anasema ya kwamba nitalifanya jina lako kuwa kubwa, jina lako kuwa juu kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo. Hebu sema napenya, napenya, naliinua jina langu likapita juu zaidi. Hebu sema naliinua jina langu kwa damu ya Yesu, naliinua jina langu, jina langu likajulikane, likajulikane Dodoma, likajulikane Tanzania, likajulikane katika ulimwengu wa roho, likajulikane jina langu. Oh, jina langu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema, unamwona mtumishi wangu Ayubu. Hebu sema jina langu likajulikane mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Jina langu likang'ae, jina langu likang'ae.
Nisikilize. Daudi anasema hivi, Bwana huandaa meza mbele ya adui zangu. Sio, nanielewa?
Amen.
Nisikilize nikwambie. Yesu Kristo wakati maadui zake Wayahudi wamemkamata wakiwa makutano makutano, wakataka kumshusha chini ya kilima, wamtupe chini. Biblia inasema hivi, aligeuka akapita katikati yao. Maana yake Mungu, kama jina lako liko juu, hata kama wakipanga kukufanya hivyo utapita katikati yao, lakini kama uko chini yao si watakukanyaga? Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la leo natangaza ndani ya mwaka huu nina nguvu ya kupenya kwa jina la Yesu.
Leo ninatangaza ndani ya mwaka huu nina nguvu ya kupenya kwa jina la Yesu. Pasipo na mlango mimi nitapita kwa jina la Yesu.
Mimi nitapita kwa jina la Yesu.
Ndivyo ninavyotangaza leo. Natangaza baraka zangu nitaandaliwa hata kama nipo katikati ya maadui, lakini mimi nitabarikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natangaza baraka zangu zita hata kama
Ndivyo ninavyotangaza. Hebu tangaza kupita katikati yao.
tangaza kupita katikati yao. Tangaza, tangaza, tangaza napita.
Jitangazie huu mwaka na itakuwa.
Tangaza, sema napita katikati yao waovu. Sema napita katikati yao, ninapita katikati ya waganga chawi, ninapita katikati ya washirikina, ninapita katikati yao, ninapita katikati ya waovu, katikati ya maadui ninapita. Hebu sema ninapita. Hebu tamka, sema ninapita, ninapita katikati ya waganga, ninapita katikati ya mizimu, ninapita. Hebu tamka, tamka kwa imani, sema ninapita, ninapita, ninapita kwenye vizuizi, kila vizuizi napita, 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 ninapita. Hebu tamka kutoka moyoni, sema napita, napita katikati yao, napita, napita katikati ya uganga. Biblia inasema hakuna uganga wala hakuna uchawi kwa Yakobo na kwa Israeli. Hebu sema napita katikati ya uchawi, katikati ya uganga, ninapita katikati ya waovu, katikati ya watesi wangu ninapita. Hebu sema ninapita, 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 ninapita. Tangaza, unapotangaza inakusema napita, napita, napita.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za yule adui.
Imeandikwa mamlaka ya kukanyaga kazi zote za yule mwovu.
Natangaza ndani ya huu mwaka, nakanyaga kila uadui, kila sumu, kila uharibifu.
Natangaza,
Hebu kanyaga rohoni, kanyaga kabisa. Hebu maanisha kukanyaga. Walikwisha kukanyagwa, watakaonyanyuka mwezi ujao walikwisha kukanyagwa. Hebu ona huu mwaka wote umewakanyaga. Hebu ona huu mwaka umewashinda. Hebu ona huu mwaka wamenyamaza kimya.
kanyaga, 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 kanyaga uchawi, kanyaga, kanyaga umasikini, kanyaga kutokuolewa, kanyaga kutokuzaa, kanyaga roho ya utasa. Hebu sema na kanyaga roho za magonjwa, ninakanyaga. Nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na inge na kuharibu kazi zote za adui. Hebu sema na kanyaga roho za fedheha, roho za kukataliwa, ninazikanyaga kwa jina la Yesu. Ninakanyaga roho ya kushindwa, ninakanyaga roho ya umbumbumbu, roho ya ujinga na umaskini. Hebu sema nakanyaga kwa jina la Yesu. Nakanyaga, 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 nakanyaga kwa jina la Yesu. Ninakanyaga kila roho chafu, nakanyaga kila vizuizi, nakanyaga kila ukuta, nakanyaga, nakanyaga. Hebu tamka kutoka moyoni, sema nakanyaga. Unapotamka katika ulimwengu ule inakuwa ninakanyaga, ninakanyaga, nakanyaga
Hebu sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, wala malango ya kuzimu hayatakushinda.
Imeandikwa ya kusema hata kushinda.
Na leo ninatangaza ndani ya huu mwaka, kila malango yanayozuka kutoka kuzimu Na yafunga ya ambayo yameandaliwa miezi kadhaa ndani ya huu mwaka, na yafunga kwa jina la Yesu.
Na leo natangaza ndani ya umma kila malango yanayo
Hebu funga malango yote.
Funga kabisa, funga malango yote ya kuzimu. Hebu sema nayafunga malango ya magonjwa. Hebu sema nayafunga malango ya umasikini. Hebu sema nayafunga malango ya kutokuolewa. Hebu sema nayafunga malango ya kutokupata kazi. Hebu sema nafunga. Hebu funga malango yote. Hebu nenda katika ulimwengu wa roho, funga kabisa. Biblia inasema nimepewa amri ya kufunga, nitakaolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Hebu sema nafunga kabisa kila lango la uzinzi na uasherati. Hebu sema nalifunga kabisa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuna kitu nataka kusema. Unajua mara nyingi shetani hutumia roho ya mauti. Na hii mauti unaweza ukafikiri ni mauti ya kufa tu, lakini anaweza akaachilia roho ya mauti kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwa watoto, kwenye uhusiano, kwenye mambo mengi kaachiliwa roho ya mauti. Hebu sema wewe roho ya mauti, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Wewe roho ya mauti, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Achia popote ulipojipenyeza, achia kwa familia, achia kwa watoto, achia kwa ndoa, achia kwa kazi, achia kwa kanisa, achia kwa damu ya Yesu.
Achia ulipojipenyeza, achia, achia watoto, achia, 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 achia.
Hebu iambie iachie.
Niambie, achie mauti kwenye biashara, achia kwenye huduma yangu, achia, achia ewe mauti, achia kwa familia yangu, achia, achia, achia kipawa changu, roho ya mauti, achia, achia uzao wangu, achia, achia, achia mapito yangu, achia, achia, achia kwenye kilimo changu, achia, achia roho ya mauti, achia, achia kwa jina la Yesu.
Haleluya. Na kitu ambacho kiko katika huu mwaka ni roho ya mauti iko kwa kiwango cha juu sana sana. Huu mwaka roho ya mauti iko kwenye ulimwengu wa roho iko kwa kiwango cha juu sana. Sasa mimi nataka tufanye kitu. Tunataka tumwambie Mungu hatutaki kifo. Tarehe 10 sisi hatuziki, hatuna wazee wa kusema wamefikisha miaka inayotakiwa wanatakiwa kulala. Hakuna, hatuna.
Amen.
Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Tarehe 10 sisi hatuziki mwaka huu, hapana.
Hata mwakani hatuziki. Hata mwakani hatuziki.
Si tunazungumzia mwaka huu mtumishi, ndio.
Amen.
Miaka yote hatutazika.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo ninatangaza mwaka huu hakuna upenyo wa mauti kwa kanisa.
Leo ninatangaza mwaka huu hakuna upenyo kanisa.
Kwa jina la Yesu tunatangaza kuishi.
Kwa jina la Yesu. Tunatangaza kuishi.
Hebu tamkia na watoto wako. Mimi natamkia kanisa. Robo shandalabasika riko shaka makarabasika ropo shandalabasaka karabasika riko shenderebesa roko shaka kata riko shepe rapasaka karabasika riko shandalabasa roya mapoza kila makashepeketa riko sekekeraba rapa shandalabasika. Ndivyo ninavyotangaza, kwa maana imeandikwa, olikasaka wala tauni haitakaribia malango yenu. Natangaza lango la madhabahu ya Talisa Kumi, olikashete rapakata, mwana Talisa Kumi popote alipo. Wengine wanaamini hawako hapa. Hii roho ya uzima na afya njema iwafuate popote walipo. Wengine hawako Tanzania, wako nchi zingine, lakini wanaamini madhabahu hii na kutamkia uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndivyo ninavyotangaza, mauti haina mamlaka, mapoza hakuna mamlaka kwa jina la Yesu. Malango, lango la kifo nalifunga kwa jina la Yesu. Lango la mauti nalifunga kwa jina la Yesu. Mauti ya biashara, mauti ya uchumi, mauti ya kazi, mauti ya ndoa, mauti ya uzao, nafunga vyote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndivyo ninavyotangaza, maana Bwana anasema atakuagizia msaada kutoka patakatifu pake, kutoka kwenye hii madhabahu kutatoka uzima tu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndivyo ninavyotangaza. Roho Ndivyo ninavyotangaza, ndivyo inavyo, ndivyo ilivyo, ndivyo itakavyokuwa. Oh, kwa jina la Yesu Kristo. Ninautabiria huu mwaka ni mwaka wa amani. Kwa wanatalisa 10 ni mwaka wa amani. Ni kweli kabisa ipo mauti, lakini Bwana anasema ya kwamba kwenu hakutakuwa na mauti wala mapoza. Bwana anasema hakutakuwa na kifo wala magonjwa ya kutisha. Kukitokea milipuko, sisi sio sehemu yetu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana anasema heshima na utukufu viko kwa watoto wa Mungu wanaomcha Bwana.
Amen. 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 Amen.
Oh, ndivyo inavyo riko sakarabashandarabasika.
Amen. Amen.
Bwana anasema ni mwaka wa kuinuliwa.
Amen. Amen.
Bwana anasema ni mwaka wa heshima.
Amen. Amen.
Bwana anasema ni mwaka wa utambulisho.
Amen. Amen.
Bwana anasema ni mwaka wa kumiliki
Amen. Amen.
kwa jina la Yesu.
Rikapasatama.
Ya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutafanya tofauti. Kama una sadaka yako ya kumshukuru Mungu, hebu achilia sadaka yako hapa. Achilia sadaka yako hapo ya kwamba umepokea mambo ya mwaka huu. Na baada ya hapo tunaleta matangazo moja kwa moja. Bwana Yesu.